Asante, naitwa Mwalimu Mektilda Shija, mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Bwiru, manispaa ya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Mimi nitakwenda direct kwenye suggestion. Tumefundishwa leo somo zuri kuhusu value for money. Sasa nilikuwa napendekeza pia mitaala yetu iweze kuangalia pia value for money, hasa tukiuangalia mtihani wa form 2. Kwa kweli, kwa mimi kwa maoni yangu, ninashindwa kuelewa pale tumeweka kwa ajili ya kupima nini. Ule mtihani una invest pesa nyingi sana. Ni mtihani wa taifa unaosimamiwa na wasimamizi wanaokuwa wameteuliwa na NECTA, wanalipwa. Mtihani ule unatumia pesa nyingi sana katika maandalizi na upimaji wake. Sisi kama maafisa wa baraza la mitihani tunakuwa serious sana, lakini matokeo yake tunashangaa baada ya matokeo kutoka hakuna kinachozingatiwa. Basi mimi nilikuwa napendekeza elimu msingi tuigawe katika, hasa tunapokuja kwenye kidato cha kwanza hadi cha nne, tuigawe sehemu mbili. Hao wanafunzi wameonekana kufaulu darasa la saba ni rahisi sana, na ukiangalia umri wa wale vijana wengi wanamaliza darasa la saba wakiwa na miaka 12. Kidato cha kwanza unakuta mtoto anashindwa hata kusoma, wengine hata kuandika, lakini yule yule tunampeleka anafika kidato cha pili. Sina tatizo na masomo yanayofundishwa, lakini tuupe hadhi ule mtihani wa kidato cha pili wanapofanya, basi kuwepo na cell phone ili watoto wajaze cell phone kuouti kama ataendelea na masomo. Basi kuanzia kidato cha tatu elimu ya sekondari ianzie pale, ili yule anayefaulu aendelee na masomo ya kidato cha tatu, lakini yule ambaye anaonekana hakufikia maksi ambazo zitakuwa zimewekwa aende kwenye elimu mbadala, ambapo sasa anaweza akaenda kwenye vyuo vya ufundi ambavyo vitakuwa vimeandaliwa, na huko afundishwe practical zaidi, kwa sababu unaweza ukakuta mwanafunzi katika theory imekuwa ni tatizo, lakini huyu ukimpeleka kwenye vyuo vya ufundi tunaweza tukamwendeleza na tukapata wabunifu wazuri sana. Lakini ile tunapofikia sehemu ya kuamua kuwabeba kama walivyo na ufaulu wa chini, ndio hapo tunapofika kidato cha nne tunaanza kupigiana kelele za kwamba sitaki kuona division 0. Sasa hutaki kuona division 0, tumezibeba kuanzia mwanzo. Walimu sisi tunaelewa kwa jinsi mwanafunzi huyu anavyokwenda, hii elimu inageuka kuwa mzigo kwake. Anapofika kidato cha nne tunalazimisha huyu afaulu without division 0. Na anapopata division 0 hatuna mbadala tena wa elimu, tunampoteza yule mtoto. Sasa value for money inakwenda wapi? Tumeinvest vya kutosha kwa mtoto huyu kuanzia kidato cha kwanza, lakini tunampeleka katika miaka 4, at last tunamtosa wala hatujui anakoelekea. Tunakwenda na wachache ambao tunawapandisha kwenye elimu ya sekondari kidato cha tano na cha sita. Hebu tuwachuje hawa watoto wakiwa kidato cha pili, kwa sababu imeonekana kufaulu kuingia kidato cha kwanza ni rahisi, na kweli tunaona mtoto kufikisha maksi 100 limekuwa ni jambo la kawaida tu. Sasa tunapowapeleka form 1, tunapoingia kwenye mtaala ule wa kidato cha kwanza, tuwapeleke mpaka form 2, tutakuwa tumeelewa nani anaweza akaendelea na elimu ya sekondari, ili yule anayeshindwa tumtafutie elimu mbadala. Asante.